Habari yako?
Hapa salama lakini mbaya tunaona.
Mbaya.
Ehe.
Basi pole. Kwa jina naitwa Yusuf Kalunde, mwandikishaji wa watu, sensa na makazi.
Haya kanichekesha hasa. Mimi hapa nishachoka kuhesabiwa, kila siku nahesabiwa mimi mtu mmoja tu. Na hivi sana natoka nda nyumba ya jirani.
Ustaz, subiri basi kidogo. Hivi ulipata taarifa kwamba kutakuwa na hesabuji wa watu na makazi?
Hiyo taarifa ninaisikia na ndio sababu nikaondoka, kwa sababu nishachoka kuhesabiwa.
Kwa hiyo unapinga amri ya sheha wako?
Haina faida eti kwangu. Ina faida kwenu nyie.
Basi sawa, wacha nikufahamishe kitu. Serikali imeweka mpango huu wa sensa wa watu na makazi kwa sababu maalum, sio tu kwamba kwa manufaa ya serikali binafsi. Unajua serikali imeweka hii sensa kwa sababu inataka ijue idadi ya watu wake ili iwe rahisi kwao kwamba kitotokea msaada nchi za nje wajue idadi ya watu wangapi ambao wamo katika shehia ili iwe rahisi kwao kuleta msaada katika hichi kijiji au shehia au nchi kwa ujumla.
Hawa hawana ujumbe utamu mmoja atakao tufikishia shie, ila wafanya kazi kwa manufaa yao wenyewe wao, serikali kama serikali. Ila serikali haiwezi ikamsaidia mwananchi, ila mwananchi ndiye aweze kumsaidia serikali.
Ni hivi, serikali imetutuma sisi ili tuje kuhesabuni nyinyi, alafu idadi ambayo itakayopatikana inakusanywa pamoja ya nchi nzima inapelekwa serikalini, na serikali inajua ina wananchi kiasi gani. Inakuwa ni rahisi kwao kuleta misaada ambayo itakawasaidia watu. Kwa mfano madawa, serikali inataka kuleta dawa katika kijiji hicho au shehia hii. Kwa hiyo akitoka madawa nchi za nje yakiletwa hapa, unajua katika shehia fulani kuna watu kiasi fulani, kwa hiyo tupeleke dawa ambazo zitaweza kuwakizi wao kiasi fulani. Hizi dawa tukipeleka zitawakizi wao kwa shehia ile, ndio inakuwa urahisi hapo.
Kijana sikiliza, mie si mtoto. Zinga pipi ukandanganye mtoto. Kwa sababu ukiniambia serikali atoa dawa tu, kwani kuna mwananchi anayeumwa? Kuna wananchi wahitaji chakula, wasihitaji madawa tu kuwapa wananchi wakazidi angamiza.
Labda nikuongeze kidogo. Kuna ile misaada ya chakula kutoka nchi jirani, nayo pia huwa inaletwa. Sasa serikali ikisha kutambua idadi ya watu katika nchi, inakuwa ni rahisi kujua idadi kiasi gani cha chakula ambacho kinapaswa kuingiza katika nchi, au kuna matajiri ambao watakutoa msaada sehemu fulani. Kwa hiyo tukishapata idadi ya watu, inakuwa ni rahisi kwao vile vile kujua shehia fulani ina watu kiasi fulani, kwa hiyo tunapaswa kupeleka msaada kiasi fulani. Hiyo ndio umuhimu wa sensa.
Haya, nishakusikia na nitaufikishia ujumbe kwa wananchi wengine nitakayemuona.
Ni jambo rahisi tu. Naomba tukae pale.
Haya, inshallah.